Shamsa Ford, mambo vipi?
Mambo mabaya.
Pole sana, naona una sweat.
Safi.
Umependeza.
Asante.
Kuanzia kichwani mpaka chini imekugharimu kama shilingi ngapi?
Sijui kwa kweli.
Okay, unazungumzaje kuhusiana na hiki kitu ambacho Wema Sepetu amekifanya? Maana tushazoea Bongo Movie wanafungulia kule na leo amewaleta huku. Unazungumziaje kama rafiki wa karibu wa Wema?
Mna amefanya jambo zuri la ametumia akili, sababu zamani ilikuwa tungekuja tungekula bata, tungekunywa na tungeacha tukaondoka zetu bila chochote, lakini sasa hivi katumia akili kwamba watu wale wa enjoy wafurahi, lakini kesho anamka vizuri, kuna kijisenti kimeingia. Lazima ifike mahala ujitambue kwamba mimi ni somebody, napofanya kitu fulani basi ni furahi watu wa enjoy, lakini pia naingiza, kwa sababu huwezi kuwa star milele. Kuna mastaa wengi ambao walikuwepo lakini wakawa hawapo sasa hivi. Kwa hiyo unatakiwa utumie nafasi yako vizuri sasa hivi wakati unawika mtu. Yeah.
Wema Sepetu anatimiza miaka 30. Ni kitu gani cha kipekee ambacho wewe kama rafiki yake wa karibu ungependa kumwambia au kumshauri?
Ningemshauri kwamba aishi kama Wema Sepetu lakini si kama star, nikimaanisha kwamba aangalie mbele zaidi, kwamba aangalie mastaa ambao walikuwepo nyuma na sasa hivi hawapo, kwa atumie muda wake vizuri, kama jina lake atumie vizuri, ajiweke kwenye biashara vizuri zaidi, awe serious. Yani I believe akifanya hivi ni tajiri mkubwa sana ambaye atakuja kumshika Wema, so atumie vizuri nafasi yake. Yeah.
Tumeona mastaa wa Bongo Movie wanakuwa wana release au wanazindua movie zao. Kwa upande wako wewe ni lini tutegemee kuona Shamsa Ford anaachia mzigo wake mpya au movie mpya?
Ni mwezi wa 10, inaitwa Sikujua, nifanya na Gabo.
Okay.
Yeah.
Unatupromise kwamba ni mwezi wa 10 na ni wengi.
Mwezi wa 10, yes, mwezi wa 10 ndio tunaizindua.
Okay. Wema Sepetu ni mtu wako wa karibu sana na kuna maneno yanasemekana kwamba duka lake ambalo analifungua hivi karibuni lipo karibia na duka lako. Wewe kama rafiki yake wa karibu, huogopi kwamba ushindani utakuwa mkubwa pale ambapo kwa sababu maduka yapo karibu na vitu kama hivyo?
Hamna, ndo kitu kizuri. Mimi nifurahi sana alivyokuja kuuliza pale frame na akapata. Kwa hiyo yani katika biashara mimi naona ndio inakuwa. Tuko wenyewe pale and then watakuja mashabiki zake, watakuja mashabiki wangu. Kwa wakitoka kwangu watataka kuingia kwa Wema waone kuna nini, wakitoka kwa Wema wataka kuingia kwangu waone kuna nini. So kwa biashara ni faida kubwa sana. Yeah.
Inawezekana kuwa umeenda dukani kwake umeshaliona duka lake tayari?
Yeah, ni zuri kiukweli, ni duka zuri sana katika maduka ya watoto, ni duka ambalo litaleta mapinduzi na ana taste nzuri sana ya vitu. Yeah.
Ipo siku labda utaenda kumnunulia mtoto wako Jerry nguo pale na nini?
Sasa Teri ndo balozi wake. Teri ni balozi wake tayari. Yeah.
Wow, wengi walitegemea labda kukuona usiku wa leo ukija na mme wako, vipi yuko wapi?
Mume wangu anaumwa kalala.
Kwa nini hukutaka kubaki labda ukampetipeti kidogo?
Sijamwacha kama anaumwa vile, no, anajiweza. Kwa nimempikia na nini nikamwachia, akaambia nenda kamsupport mwenzio. Yeah.
Nakushukuru sana kwa time yako.
Thank you.